Amesema Abi Huraira, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, amesema Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha azza wa jalla, hakika ya Allah mwenye nguvu na utukufu, kataba alhasanati wassayiati thumma bayyana dhalik, Allah ametufaradhishia au ametuandikia, bimaana katuelimisha. Neno kataba au kutiba mara nyingi likitumika kwenye istilahi za dini huwa zina maana ya kwamba ni wajibu au faradhi, kama tunavyoambiwa ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaikumus siyamu, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaikumul qisasu fil qatla. Sasa hadithi inasema inna Allaha azza wa jalla kataba alhasanati wasayiati, Allah mwenye nguvu na utukufu amefaradhisha au amewajibisha kwetu elimu ya kujua mambo mazuri na mambo mabaya. Thumma bayyana dhalik, halafu haikutosha tu kuwa Allah katuelimisha au katujulisha, katubainishia kila alilolisema ni zuri, akalifafanulia ule uzuri wake. Tutakapohamasika sisi kujua uzuri wa baadhi ya mambo, tutaraghibika kutenda amali njema ili tunufaike na huo uzuri wa jambo husika. Na tutakapojua jambo baya katika elimu zetu kwamba hili jambo ni baya, tutaraghibika kulikimbia hilo jambo ili tuepukane na shari yake. Na haya ndiyo maisha ya kiibada, na hizi ndizo amali ambazo mtu, mimi na wewe leo tunatenda, Allah anayahifadhi tunayoyatenda, na kuna siku atakuja kutuonyesha na atulipe. Kwa hiyo Allah ametuandikia, ametuorodheshea na katufahamisha mazuri na mabaya, halafu akayatolea na ufafanuzi au mchanganuo. Kwa hiyo mbele yetu sisi kama wanadamu, tena si wanadamu tu, ni Waislamu, tunajua kwamba dunia ni mahala pa mpito, maisha yetu mwisho wake ni kwenda akhera, na akhera kuna moja kati ya mafikio mawili. Kama hukufanikiwa kwenda peponi, utakuwa ni mtu wa motoni. Kwa hiyo matokeo ya akhera, aidha kwenda kwako peponi au kwenda kwako motoni, unakuandaa mwenyewe hapa duniani ulipo sasa, na vile unavyotumia wakati wako na unayoyafanya ndani ya huo wakati. Kwa hiyo hadithi inasema faman hamma bihasanatin, katika utaratibu wa Allah wa kuorodhesha yale mambo yetu tunayoyafanya, faman hamma bihasanatin, mtu yoyote anayetiania au anayeazimia kufanya jambo jema. Yaani umekaa ukafikiri, moyo wako ukatoa maamuzi, nataka nifanye jambo fulani la kheri, nitaamka kesho nafunga. Hiyo ni nia, ni jambo jema. Kwa mfano, kesho naamka nafunga. Ukitia nia ya kufanya jambo jema kwa mujibu wa hiyo hadithi, katabaha Allahu lahu, huiandika nia hiyo Allah kumwandikia huyu aliyenuia. Yani faman hamma, aliyefanya nia azma, bihasanatin, ya kufanya jambo jema, ile nia yake huyu mtu, katabaha Allahu lahu, huiandika nia ile Allah kumwandikia huyu mnuiaji. Indahu, huko mbele yake Allah anakotunza kumbukumbu za matendo ya waja wake. Nia ile Allah huwa anaiandika Hasanatan kamila, ni thawabu moja kamili. Kwa nia yako moja ya jambo jema hujalifanya bado, Allah anakuandikia tayari kwenye rekodi zako umefanya jambo jema, thawabu moja kamili. Faman hamma bihasanatin, mwenye kutia nia ya kufanya jema, walam ya'malha, halafu asilifanye, kanuia tu halafu asilifanye alilonuia, katabaha Allahu lahu, huiandika nia hiyo Allah kumwandikia aliyenuia, indahu, mbele yake Allah, mahala anapotunza kumbukumbu za waja wake, huandika kwa nia ile hasanatan kamila, ni jambo jema kamili, thawabu moja kamili. Wa in huwa hamma biha, na ikiwa mtu katia nia ya kulifanya hilo jambo jema, wa amilaha, halafu akalifanya kweli kweli. Kitu cha kwanza katia nia, halafu akasadikisha ile nia yake. Jema moja lililotendwa, katabaha Allahu lahu indahu, humwandikia Allah mnuiaji mbele yake Allah anakotunza kumbukumbu, ashara hasanatin, mema 10, ila sab'i mi'ati dhaifin, wengine wanapita hapo 10 mpaka kufika nyongeza ya 700, ila adhaafin kathira, na wengine wanapita 700 wanapata moja kwa nyongeza zaidi ya 700. Na maanisha jema ambalo halikutendwa, mtu alinuia tu halafu hakutimiza nia yake, Allah humwandikia thawabu moja kwa kule kukusudia kufanya jema. Hakulifanya, lakini kafanya, kaweka katika rekodi zake jambo jema moja. Na kama mtu katia nia ya kufanya jambo jema akalifanya, baada ya kufanya jema hilo, Allah ndo huwa anaamua kulitathmini, kulipiga thamani. Mwingine kwa jema lake atalipwa 10. Ina maana 10 ndiyo kiwango cha chini cha malipo ya jambo jema lililotendwa. Ukifanya jambo la kheri jema, umelifanya ovyo ovyo, thamani yake duni kabisa, basi unalipwa 1 kwa 10. Ndio kiwango cha chini cha malipo ya mambo mema, 1 kwa 10. Ila sab'i mi'ati dhaifin, wengine wanapita hapo 10. Jambo lake jema moja alilolifanya, thamani yake anapata thawabu zaidi ya 10 mpaka 700. Jema moja kwa thawabu 700. Ila adhafin kathira, wengine wanapita hapo 700, moja kwa thamani ya zaidi ya 700. Ina maana jema lililotendwa hapa panakaguliwa ubora wa kazi yenyewe, ubora, kiwango cha kazi au amali uliofanya. Umefanya kwa ikhlasi kabisa, ulikusudia kupata radhi za Allah, huna nia nyingine. Allah akiipenda kazi yako anakulipa zaidi ya 700. Kwa hiyo jema moja lililotendwa, kiwango cha chini cha malipo ni 10, 1 kwa 10, na wengine wanazidi mpaka kufikia 700, na wengine wanazidi 700. Lakini na upande wa pili, waman hamma bihasanatin waman hamma bisayiatin, na mtu atakayetia nia ya kufanya jambo ovu, kesho nitaiba. Jamaa yule anaweka gari yake nje na kwenda kuiba betri. Jamaa akaweka injini yake nje na kwenda kuiiba kesho. Wizi si jambo jema. Kwa hiyo umelala umetia nia, nitakwenda kufanya jambo baya. Kwa hiyo waman hamma bisayiatin, anayetia nia ya kufanya jambo ovu, katabaha Allahu lahu indahu, Waman hamma bisayiatin, mwenye kutia nia ya kufanya ovu, walam yaamalha, alafu asilifanye. Nia katia, alafu asifanye lile jambo. Kwa kutia nia ya kufanya jambo ovu halafu usifanye, inahesabika ni wema. Kuto kufanya ovu ni jambo jema sana. Kwa hiyo katabaha Allahu lahu indahu hasanatan kamila, aliyetia nia ya kufanya jambo ovu halafu asilifanye, Allah humuandikia nia yake ile kafanya jambo jema moja kamili. Ovu kanuia, lakini kwa kuto kulifanya anaandikiwa thawabu moja kamili. Wa in huwa hamma biha, na ikiwa mtu kaazimia kufanya lile ovu lake, wa amilaha, halafu akatimiza miadi yake akalifanya kweli kweli, katabaha Allahu lahu indahu sayiatan wahida, Allah humwandikia ovu lake hili ni dhambi moja tu, dhambi moja kamili. Kwa hiyo ukitia nia ya kufanya jema usilifanye jema, una thawabu kwa nia yako. Ukitia nia ya kufanya jambo jema ukalifanya, unalipwa kwa kutegemea uzuri wa ufanyaji wako. Ufanisi unahitajika. Lakini kwenye maovu, ukitia nia ya kufanya jambo ovu usilifanye, unalipwa thawabu kamili. Ovu ulikusudia alafu ukaghairi usilifanye, unapata thawabu. Lakini kama ulitia nia ya kufanya hilo ovu na ukalifanya kweli kweli, unapata dhambi moja. Kwenye maovu hakuna nyongeza, kwenye mema ndo kuna nyongeza, 1 kwa 10 kima cha chini. Maovu ni 1 kwa 1 tu, kosa lako moja na dhambi yako moja. Isipokuwa kuna kitu napenda nitanabahishe. Ukisikia thawabu na dhambi ni vitu ambavyo sisi hatuvijui. Hatuwezi tukakadiria dhambi ina rangi fulani, ina uzito fulani, ina umbo fulani, na thawabu ina rangi fulani, ina umbo fulani, ina uzito fulani. Hivi vitu hatujui. Tunachojua sisi, thawabu na dhambi ni alama za malipo kwa aliyepatia na aliyekosea. Kama vile katika masomo yetu ya shule kuna alama ya kupata na ya kukosa. Ukipata swali darasani, mwalimu anakutilia alama ya right. Ukikosa anakutilia alama ya rongi. Kwa hiyo mbele ya Allah kwenye malipo ya amali tunazofanya ni thawabu na dhambi. Sasa thawabu na dhambi ni vitu vinavyotofautiana, yaani hizo thawabu zinatofautiana na hizi dhambi zinatofautiana. Unaweza ukauliza kivipi? Ndiyo, thawabu hazifanani. Ukisikia kafanya jambo jema moja, kapata thawabu moja. Thawabu moja haifanani kwa sababu thawabu huendana na amali aliyofanya mtu. Amali fulani jema lake moja lina value ya 5%, lakini amali fulani jema lake moja analofanya mtu ina thamani ya 50%. Kama vitu vyetu vya duniani, kama tunafanya biashara kwa mfano ya mazao ya kilimo, karafuu zenyewe zina grade, si mnajua? Karafuu, bidhaa yenyewe ni karafuu, lakini mwingine anapeleka sokoni karafuu yake akaambiwa hii bwana mpeta, duni thamani. Kwa hiyo kapeleka karafuu kilo 10, anaambiwa kila kilo moja kwa mujibu wa gredi ya karafuu yako tunakulipa shilingi 200. Mpeta hauna maana.
Lakini ukiambia daraja la tatu, pia bei inakuwa inaizidi ile ya Mpeta. Kilo moja tutakulipa shilingi 500. Mwingine anapeleka daraja la pili, ambia hii kidogo iko vizuri, lakini daraja la pili tunakulipa kilo moja shilingi 1000 mfano. Mwingine ataambiwa bwana, karafuu yako hii daraja la kwanza, best quality, tutakulipa shilingi 3000. Si mnaona ni karafuu, lakini ziko kwenye viwango tofauti. Kwa hiyo na amali tunazowajibishiwa kufanya mbele ya Allah ni nyingi, thamani yake inatofautiana. Unaambiwa kukutana na ndugu yako kwa uso mchangamfu ni sadaka, unapata thawabu. Lakini thawabu moja ya kutabasam mbele ya uso wa mwenzako haifanani na thawabu moja ya amali ya sala, na haifanani na thawabu moja ya kutoa sadaka, na haifanani na thawabu moja labda ya kumfanyia wema mzazi. Ni amali njema zote, lakini ziko gradified, zina hadhi tofauti. Kwa hiyo kama ni kipimo cha kilo, una bidhaa yako ina kilo 5, lakini anakuja na mwingine ana bidhaa kama ile ina kilo 5, hizo hizo 5, yeye analipwa zaidi, wewe unapata malipo duni kwa sababu ya ubora wa kazi yako na yake. Kwa hiyo mema yanatofautiana na thawabu zake ni tofauti, na maovu ni hivyo hivyo. Dhambi moja ya mtu kusema uongo haitoweza kufanana na dhambi moja ya mtu aliyeua, kaua nafsi aliyoharamisha Allah kuuawa pasi na haki. Ni makosa yote, anapata dhambi, lakini dhambi ya kosa hili moja ni tofauti na dhambi ya kosa moja hili. Dhambi moja ya hapa na ya hapa tofauti. Biashara tunafanya kwa mfano za madini, ukichukua kilo moja ya dhahabu bei yake tofauti na kilo moja ya almasi. Almasi iko juu zaidi, uzito ndo ule ule kilo, yote ni madini tu yanachimbwa ardhini, lakini thamani yake tofauti na bei yake tofauti. Kwa hiyo na dhambi na thawabu ziko hivyo hivyo. Kuna makosa mengine yanafanya binadamu kwa uzito wa kosa lake, anaambiwa kosa lake moja linafuta mema yote aliyoyafanya huku nyuma. Kama unasoma aya ukakuta Allah anasema ulaika alladhina habitat a'maluhum wa fi nnari hum khalidun, hawa ndio watu ambao amali zao njema walizofanya zote huku nyuma, baada ya kufanya kosa hili lilozungumzwa, amali zao zote habitat, zimeondoshewa malipo. Manake kuondosha malipo Allah sio anamdhulumu mja wake, lakini uzito wa malipo ya kosa alilofanya, akilipwa ule uzito wake, haya mema yake ya muda mrefu hayawezi kufua dafu kwenye hili kosa moja. Au pengine kafanya makosa matano sita makubwa makubwa, yamezima thamani ya mema yake alofanya miaka 5, 10, 20, 30. Kwa hiyo usidharau ukaambia hili si moja tu, si mara moja. Hapana, usidharau makosa wala usidharau kufanya amali njema, kwa sababu amali njema ukiidharau hufanyi, na uwezo wa kuifanya unao, hujui lipi katika mema Allah atakuwa kakuia radhi akupeleke mahala pema. Na Mtume ndivyo alivyohusia, la tahqiranna min almarufi shay'a liannaka la tadri biayiha tanalu ridha rrahmani, Usidharau ewe Muislamu katika mambo ya kheri. Ukiambiwa hili lina thawabu, hili lina thawabu, time, tumia time yako vizuri, fanya yale yanayowezekana wewe kufanya, mazuri yaliyo ndani ya uwezo wako yafanye, usiyadharau ukaona madogo madogo. Haya madogo madogo yanayofanywa mara kwa mara ndio yanayojaza kikapu chako katika hisabu ya matendo mema. Kwa hiyo usidharau katika kufanya mambo mema chochote, kwa sababu wewe hujui kwa lipi miongoni mwa haya mema madogo madogo litakupaisha upate radhi za Allah mwingi wa rehema. Na dhambi vile vile, usidharau dhambi ukasema hili dogo tu nitatubia, Mungu atanisamehe, kwa sababu hujui kwa lipi katika makosa utapata ghadhabu za Allah mwingi wa rehema. Unaweza ukacheza cheza ukahesabika kufanya kwako makosa ni kwa makusudi, wewe una kiburi, kiburi chako kikapelekea Allah akakukasirikia au akakughadhibikia kama alivyowaghadhibikia watu wa kitabu. Ikawa nyuma ulifanya mema kipindi kirefu, mema yako mengi yakapotea kwa sababu ya umaliziaji wako mbaya, ukaharibu baadaye. Kwa hiyo hadithi inatuongoza kwamba kufanya jema kuna thamani, kwa sababu jema moja lililofanywa malipo yake yanaanza kuanzia 10. Lakini kufanya makosa hakuna nyongeza, moja ni kwa moja tu. Lakini kwa sababu ya huu ufafanuzi tuliotoa, uwe makini, hili moja ambalo haliongezwi linaweza likawa uzito wake ni mkubwa ukayazidi haya mema 10. Katika Qur'ani tukufu, kama kwenye suratu Al-Qari'a, Allah anasema fa amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi 'ishatin radiya wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya wama adraka ma hiyahu narun hamiya. Kuna siku ya Kiyama, siku ambayo watu wote tutakuwa tumehudhurishwa mbele ya Allah aliyetuumba, akatuleta hapa duniani, akatupa time ya kutosha. Wengine wanapindukia miaka 80, wengine wanapindukia 100. Time ya kutosha umepewa ili ufanye yale ambayo kesho utakwenda kulipwa. Sasa siku tukifika mbele ya Allah, kila mmoja anapewa daftari lake, daftari linalo orodha ya matendo aliyoyafanya hapa duniani. Aliyoyafanya yameandikwa kwenye daftari, halafu yatapimwa mbele ya Allah kwenye mizani. Zile thawabu na dhambi ndizo zinazopimwa. Hatujui Allah atazipa shepu gani na zinapimwa kwa uzito upi, lakini Allah anatuambia kuna mizani, na mizani ni kitu cha kupimia uzito. Mizani ya akhera ina pande mbili za kapani, kama mizani tunazotumia sisi tunazopimia bidhaa. Lakini mizani ya akhera haiwekwi jiwe la kilo wala tani. Upande mmoja wa mizani unawekwa mema uliyoyafanya muda wote uliokuwa hai duniani, na upande wa pili wa mizani unawekwa mabaya yako uliyoyafanya kwa muda wote uliokuwepo duniani. Upande utakaokuwa umezidi uzito ndio utakaozingatia hatima yako ya maisha ya milele ya akhera. Kwa hiyo Allah akazungumza kuanzia mwanzo wa sura, Suratul Al-Qari'a, maana ni kiyama, mpaka akafika kuna kupimiwa huko mbele tunakokwenda. Fa amma man, ama mtu yoyote ambaye thaqulat mawazinuhu, itakwenda kuwa ni nzito mizani ya mema yake. Manake mema ndiyo lengo la kuletewa kwetu hapa, tutende mema, na kuna siku ya ukaguzi na malipo, Allah atakwenda kutulipa. Sasa mtu yoyote siku hiyo, thaqulat mawazinuhu, atakayekuwa mizani ya mema yake ni nzito, Bimaana kama mizani imewekwa upande mmoja mema, upande mmoja maovu, upande wa mema ukiwa mzito ndo unaenda chini, maovu yatakuwa mepesi, yamenyanyuliwa, yako juu. Mtu kama huyu mema yake ni mengi, yamezidi kwenye uzito kwenye mizani, fahuwa fi aishati radhiya, haya mabaya yake kidogo yaliyozidiwa Allah anaweza kuyasamehe mja wake huyu akampa maisha ya kuridhisha kabisa peponi. Allahumma ja'alna minhum. Wa amma man, na ama mtu yoyote ambaye khaffat mawazinuhu, itakuwa ni hafifu nyepesi mizani ya mema yake. Bimaana upande mmoja umewekwa mema, upande mmoja umewekwa maovu yake muhusika. Lakini huu upande wa mema khaffat, umekuwa hafifu mwepesi. Kama ni mwepesi ndio utakuwa umenyanyuliwa uko juu, upande wa maovu ndo umeenda chini, umekuwa mzito. Mtu atakayekwenda na rekodi kama hiyo, fa ummuhu hawiya, mama yake atakuwa ni moto wa hawia. Pametumika lugha ya istiara kidogo. Allah akatumia neno ummuhu hawiyatu, mama yake atakuwa ni hawia. Kwa nini ikatajwa neno ummu? Kwa sababu duniani kwenye ulimwengu na maisha yetu sisi wanadamu, mwanadamu lazima anaanza na hatua ya utoto, na mtoto yoyote mahakama yake kuu ni mama yake. Atacheza huko nje, akipigwa anarudi nyumbani na kilio, anakimbilia kwa mama. Mara nyingi baba huwa hayuko karibu na watoto kwa sababu ni mtu wa kuchuma. Muda mwingi sana mtoto anakuwa na mama yake. Kwa hiyo mama ndo jaji mkuu, mama ndo akili wa kujitegemea, mama ndo polisi kwa mtoto. Kwa hiyo kila kitu mtoto huwa anakimbilia kwa mama yake. Sasa na sisi hapa duniani tumekaa kama watoto hivi. Kama ni makatazo tunakatazwa, hatusikii, tunacheza tu, tunadeka tu. Kama ni makaripio tunakaripiwa, tukabaki tunacheka, tukapuuza. Kama ni msisitizo tunasisitizwa mambo, alafu tunayaondolea umuhimu. Tuko kama watoto. Sasa kama wewe unafanya mchezo kiasi hicho, hujui kupangilia vizuri wakati na matumizi ya wakati wako, ukadeka ukaona mimi nikifanya na nisifanye ni sawa sawa, yuko kama mama atakayekwenda kunitetea. Maana duniani mama anaweza kuambiwa mwanao mwizi huyo, mkanye mwanao, mnamsingizia hapa mtaani, mimi sina bahati, mtoto wangu mimi hajaiba, kaiba, watu wanamuona, lakini mama anatetea, anafoka. Ndo mama. Mpaka siku hajasikia washamtia moto, kakamatwa red handed, anapachua nguo za watu juu ya uzi mbichi, aje ashuhudishwe, mwanao umemuona huyo, si unamkatalia huyu sasa watu wanampiga. Sasa na wewe deka, usijue kwamba kuna Allah kaamrisha amri zake, kakataza makatazo kadhaa, kasisitiza mambo mengi tufanye, mengine kaonya tusikaribie. Sisi vyote hivyo tuna disregard. Kwa kutegemea nini? Nani atakwenda kukutetea? Sasa kama yupo kama mama, mama wenyewe anakuwa ni moto wa hawia. Huyo ndo atakukumbatia, akuweke mapajani, akushumu hawia. Halafu Allah akauliza, wama adraka ma hiya, kitu gani kitakujulisha uhalisia wa hiyo hawia? Utaifahamu fahamu vipi? Kwa sasa hakuna anayeweza kufahamu uhalisia wa moto wa akhira. Kwa hiyo Allah akamalizia tu mwenyewe kwa kusema narun hamia. Hawia ni moto ambao ukali wake ni wa kiwango cha juu, umekwenda mno ukali wake. Sasa we deka, fanya unavyotaka weye, usifate unavyoambiwa, usiheshimu makatazo, usiheshimu mahamasisho, usiheshimu maonyo, usiheshimu chochote.
Lakini fanya utakavyo, siku ukenda kupimiwa maovu yako yakawa mazito zaidi kuliko mema, mema yakawa yamezidiwa, we ni mtu wa motoni, kama aya zinavyosema, tamataa bikufrika qalilan, starehe na ukafiri wako na upinzani wako wa mambo ya Allah ndani ya muda wako mdogo wa kuishi hapa duniani. Hata ukiishi miaka 100 Allah anaona ni muda mdogo tu. Tamataa bikufrika qalila, starehe ndani ya huu muda wako mdogo na ukafiri wako, pingana na Mola wako. Innaka min ashabi nari, ujue tu wewe ni katika watu wa motoni.